Wataalamu wa mambo wanasema kwamba asilimia 75 ya mwili wa binadamu unatawaliwa sana na maji, lakini si tukaona sio vibaya, kwa sababu kuna watu ambao wanaelezesha uwepo hayo maji yenyewe katika mamlaka husika katika mikoa mingi sana ya Tanzania. Naitwa Hassan Mohamed Kaimite na hii ni Bongo5.com pamoja na Bongo5 TV. Hapa tulipo tupo katika ofisi ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga UWASA. Hii ni mamlaka mojawapo ambayo ipo miongoni mwa zile mamlaka ambazo zipo katika nchi yetu ya Tanzania zinazofanya kazi kwa uwezo mkubwa sana juu ya swala zima la kusimamia uwepo wa maji. Nini ambacho tumekifuata? Kitu gani ambacho tumekuja kukiuliza? Kitu gani ambacho kimetushawishi tuje katika eneo hili? Ni hiki hapa. Tumefika katika ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga UWASA. Na kama kibao kinavyojieleza hapo, tupo hapa ofisi ya mkurugenzi. Tunaenda kuzungumza machache kuhusiana na taasisi yake na pia tunaenda kuzungumza machache kuhusiana na usimamizi wa mamlaka hii. Tumemaliza mwaka 2000 wa fedha mwaka 2019 2020. Sasa hivi tumeingia mwaka wa fedha mpya wa 2020 2021. Tunaye hapa mkurugenzi mtendaji. Mkurugenzi, hali ya mamlaka ya maji ikoje kwa ujumla? Karibu.
Kwanza ndugu mtangazaji, mimi kwa jina naitwa Mhandisi Geoffrey Hili, kama ulivyonitambulisha, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga. Kwa ujumla hali ya mamlaka na hali ya maji iko vizuri kama tunavyoona, na mnapata taarifa mbalimbali mtaani huko. Hali ya upatikanaji wa maji Tanga ni nzuri, hatujawa na matatizo makubwa sana ya ukosefu wa maji kwa sababu mbalimbali ikiwepo pamoja na ukosefu wa umeme, lakini hali ni nzuri sasa hivi tunaenda vizuri.
2015 mwaka wa fedha mpaka 2020, utekelezaji wa miradi ya maji katika hili jiji la Tanga ama mkoa wa Tanga kwa ujumla umetekelezwa kiasi gani? Ukoje kwa ujumla?
Kama utakumbuka mwaka 2015 ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi, na serikali iliyoko madarakani ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli walipita hapa kupiga kampeni, na moja ya ahadi yao kubwa ilikuwa ni kuboresha upatikanaji wa maji katika jiji la Tanga, lakini pia katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo katika utekelezaji wa hiyo ambalo pia ilikuwa kwenye ilani ya uchaguzi ambayo inakamilika mwaka huu, ambapo serikali katika kipindi hicho sasa imeweza kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 14.4 katika mkoa kupitia Tanga UWASA peke yake, sababu serikali haifanyi tu kazi za maji na Tanga UWASA. Kumbuka kwamba ilikuwa inafanya na halmashauri na kwa sasa inafanya na RUWASA, lakini kwa upande wa Tanga UWASA peke yake tumetekeleza miradi ya bilioni 14.4 katika kipindi hiki cha miaka hii mitano. Kwa hiyo na hiyo miradi ni maeneo yote kuanzia Tanga jiji, lakini na wilaya mbalimbali za mkoani Tanga.
Katika swala zima la ukusanyaji wa ankara kwa miaka mitano hii ikoje?
Tunashukuru tena kwa swali lako, na ningependa tu kusema miongoni mwa misisitizo mikubwa ambayo serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli pamoja na waziri wetu wa maji wa sasa Mheshimiwa Makame Mbarawa, kumekuwa na msisitizo mkubwa sana kwenye swala la makusanyo. Kama unavyofahamu hata kwa wenzetu wa TRA makusanyo ni wameshikia bango kweli kweli, na sisi kama mamlaka ya maji Tanga na sekta ya maji, hilo ni moja ya majukumu yetu makubwa sana na ya msingi sana, kukazia makusanyo. Na tunashukuru makusanyo tunaenda vizuri. Tunakusanya wastani wa asilimia 90 mpaka 95 ya bili yote ambayo tunaifanya katika mwaka, na of course tunalipwa kwa muda kama miezi miwili kwa kila bili. Tunachukua muda kama siku 60 kupata makusanyo yote ya bili nzima, lakini tunaenda vizuri. Kwa hiyo asilimia 90 mpaka 95 ya makusanyo yanapatikana, na katika makusanyo hayo kama ulivyosema, sehemu ya makusanyo ni kutekeleza miradi, na sisi tunatekeleza walau asilimia 30 ya mapato yote yanaingia kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hiyo sio mbaya sana, lakini tuna changamoto kidogo katika baadhi ya taasisi za umma za wenzetu. Kidogo masuala ya malipo inakuwa ni changamoto kwao, kwa sababu of course wengi wanalipiwa na serikali kuu, wanategemea kupata UC. Sasa wakipata changamoto kidogo ya pesa kuchelewa, na sisi wanatucheleweshea malipo. Kwa hiyo changamoto ipo, lakini tunaendelea kuifanyia kazi na tunashukuru sana wenzetu wana ushirikiano mkubwa sana. Kila tunapowapelekea barua wanatujibu, na wanatuonesha juhudi wanazofanya nao kufuatilia, na wakati mwingine wanapeleka maombi yao mpaka Wizara ya Fedha, na Wizara ya Fedha inawasiliana na sisi direct kwamba bwana, tumepokea madai fulani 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 kutoka labda taasisi fulani, hebu tunaomba mtupe uhakika wa haya nani ili tujipange kuwalipa. Kwa hiyo tunashukuru ushirikiano uko mzuri.
Taasisi gani sugu?
Taasisi ambazo zina changamoto ya makusanyo of course ni majeshi yetu kwa ujumla, ndio kidogo kunakuwa na changamoto kwa sababu ya kulipiwa hasa pesa kutoka serikali kuu, na kama unavyofahamu utaratibu wa serikali inatakiwa ipokee madai, iyafanyie uhakiki na kadhalika, tofauti na ambapo tunafanya kwa mtu mmoja mmoja, tunapeleka bili alafu mlipaji ni yeye, uhakiki wake unakuwa ni rahisi. Na ukumbuke serikali haihudumii Tanga peke yake, inahudumia nchi nzima, inahudumia wilaya nyingi sana. Kwa hiyo wanapofanya kazi zao kwa ujumla wa nchi nzima, kidogo wanahitaji utulivu na muda wa kufanya hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo, lakini wanapokuwa wamekamilisha uzuri, pesa tunapata. Kwa mfano nikupe mfano, mwaka jana tulilipwa takriban milioni 900 na kitu na haya majeshi. Kwa hiyo wanapomaliza uhakiki wao na kipindi hicho pesa ipo, basi tunalipwa mara moja.
Fedha ambazo ziko nje kwa hayo majeshi ama taasisi za kiserikali ni zaidi ya shilingi ngapi?
Ni zaidi ya bilioni 1.8.
Sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo kwa miaka miwili ama mmoja nyuma ilikuwa inazungumziwa kuhusiana na utekelezaji au andiko la mradi kutumia mto Pangani. Katibu mkuu alikuja Tanga akazungumzia hilo swala, akaitaka mamlaka kuandika andiko. Ili likoje? Andiko tayari limeshaandikwa ama bado mamlaka iko juu juu tu wanatafuta hengo ya kutokea kuhusiana na andiko hilo?
Ndugu mtangazaji, andiko lishaandikwa muda mrefu sana na tukaliwasilisha, na tunashukuru serikali katika kufanyia kazi hilo andiko na utekelezaji wa hiyo miradi. Kama ulivyosikia kumekuwepo na mkopo wa masharti nafuu kutoka benki ya India takriban dola milioni 500, kwa hela za Kitanzania ni kama trilioni 1.3 kwa ajili ya utekelezaji miradi katika nchi nzima, miji ipatayo 28. Na katika miji hiyo basi kwa mkoa wetu wa Tanga tumebahatika kuwekwa katika huo mpango wa mradi wa HTM ambao unakava miji ya Korogwe na Handeni, alafu mji wa Muheza na mji wa Pangani.
Wananchi ambao ndio wateja wenu wakubwa sana wanaosababisha miradi itekelezeke na fedha mkusanyo kwa kiasi kikubwa, wamekuwa wakiongea ongea sana, malalamiko yakiwepo ni mengi sana kuhusiana na mamlaka. Kwa miaka hii mitano ya Mheshimiwa Rais, malalamiko hayo yamekuja kwa kiasi gani ama hakuna sasa hivi kabisa?
Malalamiko yapo, hayawezi kukosekana. Lakini kama nilivyoongea mwanzo, unielewe vizuri kwanza, fedha za miradi hazitoki Tanga UWASA peke yake. Serikali kuu inaleta pesa nyingi sana kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Tanga UWASA tunachangia kiasi fulani, na hasa kama Tanga UWASA tukitoa tunajenga ni Tanga Jiji, Muheza na Pangani, yale maeneo yetu ya utoaji huduma. Kwa sababu sisi pesa tunazokusanya kwa wananchi hao tunawahudumia wananchi wale ambao wanapaswa kuhudumiwa na hizo pesa. Malalamiko yamekuwepo ya aina mbalimbali. Kama unavyofahamu, kwa asilimia kubwa ya jiji la Tanga, kwa sababu upatikanaji wa maji ni mkubwa, hakuna malalamiko sana ya ukosefu wa maji. Yaani kidogo sana. Malalamiko mengi yatakuja labda tumepata bili kubwa, na malalamiko mengine mengine tu, lakini mengi yanayoweza kusema wananchi watalalamikia bili kubwa. Lakini tunachukua jitihada kubwa sana katika kujaribu kutatua hizo malalamiko. Kikubwa sana ambacho tunakifanya ni kutoa elimu. Elimu moja hapo tunayoitoa ni ya usomaji wa dira za maji. Tunataka wananchi wajue kusoma dira za maji. Mwananchi kabla sisi hatujaenda kusoma dira ya maji, yeye mwenyewe na utaratibu wa kujifuatilia. Baada ya siku moja mbili anaenda kuangalia dira yake, nimetumia uniti ngapi siku hizi mbili. Ili atakapotokea kwamba ametumia mwezi mzima, sisi tukimwambia umetumia uniti 20, na yeye anasema ni kweli kwa trend nilikuwa naiona kweli nimetumia uniti 20. Lakini sasa hivi kumekuwa na hiyo kasoro kwamba mwananchi haendi kusoma kwenye mita. Yeye tu akipata bili anakuja kulalamika bili yangu kubwa.
Sasa tulikuwa tumeshaanzisha elimu, tumeshafanya sehemu kubwa hapa Tanga, tumeshafanya Pangani. Hivi karibuni tunajaribu kusolve tatizo la huu mradi wetu wa kufikisha maji Muheza. Ukishakaa vizuri na Muheza tutapeleka hiyo elimu. Soma mita yako vizuri, tunamfundisha kwa namna ya kuisoma.
Okay.
Alafu na yeye mwenyewe tunamwambia ukiweza ifuatilie, ukiweza kufuatilia hata kila siku, jiwekee muda kila siku saa 5 naenda kuangalia leo nimetumia unit imepita haijapita. Kwa sababu kila ukitumia unit moja, maana ndani ya siku 30 tutakwambia umetumia unit 30. Ukitumia mbili mbili tutakwambia umetumia 60. Sasa na yeye mwenyewe ni rahisi kujibalance. Lakini pia tunawafundisha namna ya kuepuka na kutoa taarifa wanapokutana na hali ya kutokuwa ya kawaida. Kwa mfano, amefunga maji kwenye nyumba yake lakini dira haijasimama, maana yake kuna mvujo sehemu katika nyumba yake ndani au katika mipira ile ya baada ya mita na kadhalika. Sasa kitu kama hicho kikitokea, sisi mlinzi wetu kwenye nyumba ya mteja ni mita. Sisi mita ikituambia ametumia uniti 100, tutakuchaji 100. Ukija kutulalamikia tutakwambia sasa unatulalamikia, lakini sisi mita imetuambia hivyo. Sawa? Kwa hiyo ndio maana tunawafundisha wajue kuzisoma. Akiona kitu ni abnormal, kwa mfano anasema matumizi yangu mimi ni uniti 2. Anashangaa siku amesoma zimepita 3. Lazima ajiulize mbona leo uniti 3 vipi? Huenda kuna mvujo sehemu. Aanze kufuatilia mapema, atoe taarifa mapema. Sasa sisi tunakuta taarifa zinatoka labda mwezi ulishapita. Kwa hiyo mpaka anakuja kulalamika tayari maji mengine tena ameshatumia tena. Yaani wakati analalamikia bili hii tayari na bili nyingine na mdai huko mbele. Kwa hiyo tunajitahidi sana kulitatua. Ndio kwa sisi kwa kweli hilo la bili za maji kwa kulalamikia bili za maji kuwa kubwa ndio changamoto kubwa. Lakini katika uzoefu wetu wa kutatua changamoto zaidi ya 90% au 95% huwaga ni bili zao sahihi. Isipokuwa sasa ndio hivyo ninavyokuambia, inawezekana alikuwa na mvujo, inawezekana alikuwa anatumia bila uangalifu tu. Mtu anaenda kuosha vyombo lakini anaacha sinki inatoa maji huko anapaka sabuni, akienda kuoga hivyo hivyo. Sasa yale maji hayaoni kama mita kule inahesabu, lakini kumbe angekuwa anajua kwamba nikitaka kupaka sabuni vyombo vyangu nifunge maji, au badala kila saa kuoshea kwenye sinki na kinga maji kwenye sufuria pembeni au kwenye beseni, na kuwa naoshea taratibu, pale anakuwa na manage matumizi ya maji. Kwa hiyo